Katika kutekeleza maadili sasa, kuwa mwadilifu, lazima utambue mteja wako ambaye anakuzunguka katika masaa 24 siku 7 za wiki anataka nini. Sisi wateja wetu ni nani? Ni wagonjwa, ambao si kila anayekuja hospitali ni mgonjwa. Mwingine anakuja kwa huduma maalum tu. Sawa, eh? Wageni kama sisi leo tumekuja hospitali kwa medical officer in charge, kwa DMO, sio wagonjwa, ni wateja. Si ndio, eh? Lakini tazama anataka nini. Cha kwanza tuzingatie kwamba wateja wetu wametuamini. Wanapokuja kwetu wanahitaji tutunze siri zao na usiri. Sawa, eh? Kuna siri na usiri. Usiri yaliyoko mwilini mwangu, lakini siri ni kile ninachokueleza kwa kukuamini, nataka unisaidie kukihold. Sawa jamani? Lakini hitaji la pili, tuna hao wateja wanahitaji tujali usalama wao na familia zao. Mimi nimekuja ni mgonjwa, lakini nimesindikizwa na ndugu yangu, si ndio? Mjue kwamba yule ndugu ambaye ni family member ni mgonjwa kuliko hata mimi, pamoja kanisindikiza mimi. Tunaelewa hilo, eh? Kwa hiyo kabla hatujamwambia kakae kule, tumueleze taratibu kwamba subiri kidogo, tukimaliza tutafanya nini? Tutakushirikisha. Tusisubiri matatizo yametokea ndio tumshirikishe. Ile ndio inayotuletea nini? Changamoto. Lakini hitaji la tatu ni kupata matibabu yote wanayostahili katika mazingira yoyote yale. Ndio maana sisi ni nani jamani? Watu maalum kwa kazi maalum. Kazi yetu haiwezi kufanywa na yeyote yule. Kazi yetu haiwezi kufanywa na yeyote yule.
Na yoyote yule.
Kati yetu hapa tunaweza tukapima PV, wote hapa tunapima PV, lakini unasema hii sio spine hii, si ndio? Kwa sisi ni watu maalum kwa kazi maalum. Ndio maana tuna leseni, tuna vyeti, tumefanya mitihani na tumefaulu. Sawa jamani, mzee apewe nafasi ya kwanza, mpishe mzee kwanza. Lakini je, tunaangalia priority, yule mzee na huyu mtoto anaye convulse, nani anahitaji huduma ya kwanza? Si tunaelewana? Kwa hiyo triage tusaidie kumheshimu mtu na kumpa haki yake kwa wakati sahihi. Lakini pia kupata taarifa sahihi na ufafanuzi wa maswali wanayouliza. Jamani, tuepuke majibu ya mimi mwenzako nimesoma miaka 4 darasani. Sasa wewe saizi nitakufafanulia huu ugonjwa wewe utaelewa? Hapana, yeye anajua wewe unajua na wewe umesomea, lakini angalau mpe ile clarification. Amekuuliza kwani mimi naumwa nini? Haki mimi nilikuja naumwa tu mafua. Sana shangaa daktari ananiambia nikapime damu. Si mnanielewa? Yeye anamechukulia ni mafua, lakini wewe umeenda further, lakini amekuja kuamini, mbona daktari hajaniambia chochote? Anasema nikapime damu maabara, wakati nina mafua tu. Kwa hivyo wewe mfafanulie, kwa sababu una knowledge na skills na competence ya kuzungumza naye, akarelax, akaenda kupima maabara akiwa na amani, si ndio, eh?